Ipo Algeria bwana, mbona unisalimia Kiswahili tena? Uwezi ukatumia Kiarabu au Kifaransa hapo?
Nipitaje? Nipite habibi habibi wahid wahid thalatha thalatha hamsa hamsa hamsa.
Bonjour. Bonjour monsieur, bonjour.
Ah, kaka usije ukatukana kaka. Vipi mzee wangu? Mbona kama upo kwenye bwalo na darasani nini?
Bwana niambia hapo studio. Hapana, tupo hotelini hapa tunamalizia kunywa kupata kifungua kinywa alafu tuanze sasa kukatisha mitaa kwa maana ya kufanya hamasa kuelekea mechi ya kesho.
Mambo haya sije kama mna darasani. Mmepelekwa kwenye sekondari moja ya Algeria mkalale.
Hapana, unajua huku sisi ni watu wa intelijensia, umeelewa eh? Tulishawasoma wenzetu jinsi walivyo na tulichokifanya kaka, tumejigawa. Tulikuwa watu 250 tuliopanda kwenye ndege. Tumegawa katika watu 250 gawanya kwa tatu, majibu mnayo hapo. Tukatafuta hoteli tatu tofauti. Kwa hiyo kuna watu wako hoteli moja, kuna watu wako hoteli ya pili, kuna wengine tuko sisi 5 star huko. Umeona hoteli za huku juu nyota 5 zimevuka.
Kwenye mpo 5 star. Eba.
Tuko 5 star. Sasa hao wenzetu wa Usma kila wakitafuta wachezaji wako hoteli gani hawawapati, kwa sababu wakitoka nje wanakutana na Kindoki na Mwalimu Yanga, wanauliza kwamba wewe bwana, wewe ni mchezaji?
Hawapati.
Unaambia ndio, unaambia ndio.
Kwa unakula shushu.
Mimi ni mchezaji bwana.
Ebana.
Unaitwa nani wewe? Ambia mimi Feitoto, nenda ka Google Feitoto.
Mzee wa mashuti.
Na wapoteza maboya.
Ebana Jimmy,
Kwa hiyo hakuna.
safari ilikuwa jana. Tupe picha nzima namna ambavyo safari ilikuwa mpaka mmefika kwa nyinyi mashabiki, lakini pia kwa upande wa wachezaji, hali halisi hasa ikoje kwa picha kubwa?
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika salama siku ya jana. Tumefika kwenye mishale ya saa 11. Haikuwa safari ngumu sana kwa sababu tulikuwa tumesafiri wengi, watu wana vibe, wanaimba ndani ya ndege. Kiukweli hadi wahudumu walishangaa wakasema, watu mbona wana furaha kiasi hiki? Yani azifu kwamba mechi iliyoisha tulikuwa tunaongoza sisi. Kwa watu wana vibe. Tulifika salama saa 11 pale airport, tukafanya logistics za hapa na pale. Tukaingia zetu hotelini kwa ajili sasa kujua ratiba zote zitakazoendelea. Kwa kweli tumepokewa vizuri sana, tofauti na ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiria. Kwa kuanzia jana mpaka muda huu tumepokelewa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mapambano. Kikubwa changamoto tu iliyotukuta ni kwamba lugha. Lugha bwana ni changamoto sana. Huko jue ni Kifaransa na Kiarabu, Kiingereza kama unavyoona mzungu akija huku akijifundisha Kiswahili anaongea maneno mawili matatu.
Na Kiarabu.
Kwa hiyo sisi tunajua Kiingereza kuliko Waarabu tuliowakuta huko. Kwa hiyo mimi natumia nguvu kubwa sana kuwatafsiria baadhi ya watu. Sasa mimi Kifaransa nakijua, Mwalimu Yanga anakijua sana Kiarabu. Kwa hiyo tukichanganya tunapata majibu.
Mnatobo.
Umeelewa?
Kwa hiyo huko amri mikate kama mlivyofanya South Africa.
Kaka huku bwana tuko hoteli kubwa, nimekwambia tuko hoteli ya yenye hadhi ya nyota 5 kwa sisi ambao wengine ndio wako nyota 8 kuelekea juu. Hii hoteli tuliokuwepo tukipanda juu unaliona jiji la Madrid lile, unaona taa zake. Ndio nimeambia hapa White na pamoja na mwalimu, tukimaliza sasa mechi kesho tunaweza tukaenda leo Madrid kushangaa na kurudi, sababu ni karibu.
Au sio? Sasa Jimmy, kuna mashabiki mpo, lakini pia mpo na viongozi wa serikali wengine wa shirikisho. Labda mpaka saa hizi namna ambavyo mmejiorganize kwa ajili ya kutoa support kwenye mchezo wa hapo kesho, tutegemee sana jambo gani kutoka kwenu katika mchezo wa usiku wa kesho, hasa kwenye eneo zima la kuanikiza? Kuna mtindo wowote wa ushangiliaji labda ambao mmeuandaa?
Ya, sisi tumekuwa na utaratibu wetu wa kuanikiza matokeo kwa sababu wachezaji wetu tunawajua nini wanachokitaka, na ndio maana unaona baada ya kwenda Afrika ya Kusini na kurejea kwa kazi kubwa tulioifanya kule, viongozi wakasema kwamba hawa walioenda Afrika ya Kusini na wale ambao walienda Kongo tuwape nafasi ya kwenda Algeria. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni sifa mojawapo ya kuja huko Algeria, kwamba kwanza huo ulienda Kongo na Afrika ya Kusini na kuna kazi viongozi waliiona na wachezaji waliiona, kwa hiyo wakatamani sisi tuwepo. Sisi tuna staili yetu, tunajua uwanja, wenzetu wanapenda kuenda sana viwanjani, kwa hiyo watakuwa wengi. Kwa hiyo nataka sisi kwa uchache wetu tukabalance mzani, tuwe nusu kwa nusu. Kwa hiyo tuna ngoma zetu, tuna nyimbo zetu, tuna bendera zetu tumeziandaa kwa ajili ya kuanikiza. Nyimbo yetu inafahamika ya Mayele, ya kumwambia Mayele tunahitaji goli, tutaimba baada ya interview hapa kama utahitaji. Lakini vile vile wachezaji wetu namna ambavyo tumekaa nao kuanzia tunaanza safari mpaka tunafika, wanaitamani mechi.
Yaani wanaitamani ile mbaya, wanakuambia sisi ni kama tuliwaangusha Watanzania kule nyumbani, sasa tunataka tukawaonyeshe ule mpira wetu ukoje. Kwa hiyo wanataka kwenda kucheza mpira, na hali ya hewa ya huku jinsi ninavyoiona, kwa sababu jana tuliingia jioni, tumeiona na mechi huku inachezeka kwenye jioni jioni usiku hivi, tumeiona hali ya hewa ina
Yeah. Naona mmevaa makoti, hali ya hewa ni ya baridi.
Hapana, hapana, huku koti ukivaa labda umevaa jioni tena kwenye saa 5 ambapo hata mechi itakuwa ishaisha. Huku kaka sio kivile, labda kwa muda huu tuliofika hali ya hewa kidogo mazingira yake ni rahisi. Kuna kile kijua fulani ambacho cha vitamin unakijua eh?
Yeah.
Ndio kipo muda huu. Kwa hiyo hapa tunaweza tukatoka nje tukatembea, unaona hadi jogging tumepiga, hamna mtu mwenye koti, umeelewa? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maandalizi ni mazuri, na nipo na wenzangu hapa Mwalimu Yanga pamoja na White Mapesa.
Mwalimu Yanga mzee wa kwa mujibu wa kafu.
Sasa hao bwana nimeshakueleza kwamba hawa ni mashabiki wa Kafu na wenyewe waliona kituko kimoja wakashangaa sana. Labda nikuchekeshe, huko wakati tunatoka airport tunaelekea hotelini, tuliona dereva amesimamisha basi, tukajiuliza huyu anasubiri nini? Kumbe paka alikuwa anavuka zebra. Yaani paka huku wengi wanavuka zebra kaka. Mwalimu Yanga, hebu eleza Watanzania sasa ni namna gani matarajio yetu, kwa sababu wengine wapo nyumbani, sisi tumepata.